Ni malikia wangu, anaitwa Kalumbu.
Babu, na huyu tena?
Ndiyo, unajua kabisa sura nzuri kama hii ilivyokaa very concrete hapo inamenemeta.
Masaki, katika siku zote nimekufahamu. Leo umeongea jambo la point na la maana sana. Hakika Mungu amenijibu ndoto zangu.
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho.
Mlizani mnaweza kumkimbia mzee Kiti? Hamwezi kumkimbia mzee Kiti. Lameck, kilichokufanya wewe na Milembe sasa nakiondoa ili Milembe akikose.
Mgema! Mgema, wafanya nini Mgema? Mgema, baba yako amekutuma uje ufanye nini? Lameki.
Milembe, naona safari ya upendo wetu ndio itakuwa imeishia hapa. Mimi naona ni bora turudi kwa mzee Kiti, kwa sababu hamna kitu ambacho kitatuunganisha mimi na wewe.
Lameck, kumbuka tulikula kiapo utaishi na mimi popote pale utakapokuwa. Tutaishi hivyo hivyo tu Lameck, hata kama hauna.
Lakini inawezekanaje eh?
Nani atutete? Nani atuseme? Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina, jamani ameshindikana. Huyu mzee mshirikina.
Habari mzee Kiti. Samani mzee Kiti. Adhabu ulionipatia ni kubwa sana. Kikweli nimeshindwa kuivumilia. Naomba unisaidie mzee Kiti. Unirudishie mke wangu.
Lugata, mzee Kiti anapoamua jambo huwa harudi nyuma, zaidi ya kusimamia maamuzi yake. Unajua mimi nashangaa sana, umepata wapi ujasiri wa kuja kuzungumza maneno kama haya ikiwa wewe ni miongoni mwa wabaya wangu? Au unataka nikupeleke nikompeleka mkeo?
Samani mzee Kiti. Nimejikuta nalopoka tu. Nimejikuta tunalopoka. Nisamehe.
Nadhani mpaka sasa unatambua unakoelekea.
Ndiyo, nimeshayatambua mazingira ya kijiji chetu, na kutoka hapa tulipo sio mbali sana na nyumbani.
Kila la heri ya safari yako, lakini kumbuka matumizi mazuri ya hiyo pete niliyokupatia.
Sawa, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Habari ndugu yangu.
Salama, mambo vipi?
Kwema kabisa, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Afadhali hata nimekuona.
Ndio.
Tambua fika kabisa wewe ni mgambo wa kijiji hiki. Uliyekula kiapo kutumikia wanakijiji wa himaya hii.
Ni kweli. Maana tumekula kiapo kuwatumikia wanakijiji na tunafanya kazi kwa weledi mkubwa.
Wow. Ndugu yangu, hivi unavyoniona nimetoka kwa mzee Kiti kumfuatilia mke wangu.
Kaka, mimi si mkaaji hapa kwako. Likizo za wanafunzi zimeisha, lakini Mgema hajaja kuendelea na shule. Nimeona mimi mwenyewe nimfate, isije nikaleta shida kwa walimu.
Perwa, nashindwa nizungumzie nini. Kijana wangu baada ya kufika, alipomaliza siku 3 akawa amechukua mzee Kiti.
Mzee Kiti?
Lakini alimanusula nipoteze uhai wangu. Hivyo basi kuna kazi nitaka nikupatie. Ukihitaji kiasi chochote cha pesa mimi nitakupatia. Na hata kama ukihitaji ardhi nitaukatia shamba langu kule bondeni, nitakupatia. Endapo tu uende pale kwa mzee Kiti ukamtoroshe mke wangu. Ukimfikisha kwangu, hakika nitakupatia chochote unachokihitaji. Na mimi nitakachokifanya, sitokaa tena kwenye kijiji hiki, nitaondoka na mke wangu kuepuka mbali na uso wa mzee Kiti. Nisaidie ndugu yangu.
Kwa nani?
Kwa mzee Kiti.
Kaka, mimi ndo kwanza maharage yangu niliyolima yameiva. Sihitaji kuyaacha kabla sijayala. Hata kama ungenipa nyumba unayoishi, nisingeweza kwenda kwa mzee Kiti. Yule mzee anaogopeka sana.
Ndio, yupo kwa mzee Kiti. Dada, mbona umeshtuka baada ya kusikia mzee Kiti?
Ndiyo, na nimeshangaa sana uliponiambia na Mgema yupo kwa mzee Kiti.
Na mpaka hapo tunapozungumza, huyo Mgema si yule unayemjua wewe. Ameshafundishwa tabia mbaya chafu ya kishirikina na mzee Kiti. Na mimi na mama yake tumelia sana sana.
Hivi unajua mzee Kiti ndiye aliyekuja kumchukua binamu yako Milembe na kumfanya kuwa mkewe, na hivi juzi kati kaja kumchukua mdogo wake na Milembe. Nashindwa kuelewa huyu mzee Kiti imemkosea nini familia yetu?
Dada, ina maana Milembe na Nyasato wapo kwa mzee Kiti?
Ndiyo.
Nilikaa kimya na kwa hili nitakuwa nimeonyesha nidhamu ya uoga. Sasa ni lazima nipambane nayo mzee Kiti. Naona hata kunizoea.
Masaki, kupambana na mzee Kiti hapahitaji hasira. Tumia sisimizi kumwangusha tembo.
Mimi nitatumia shoka na kisu kumwangusha tembo.
Oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho. Oh, kijiji chetu, kijiji cha moto hicho. Ah, kijiji chetu.
Kijiji cha moto, tuko kwenye tabu. Wanavijiji wanateseka kwa mateso makubwa kwa sababu ya mzee Kiti mshirikina, anachukua watoto wa kike bila ridhaa. Masuke ameshindwa hajatutetea.
Nini sasa unachokitaka? Na unajua kabisa hali yangu nilionayo. Siwezi kufanya chochote.
Lameck, nimeshindwa kujizuia. Jaribu hata kidogo.
Nijaribu kwa kutumia nini sasa? Ndio maana toka mwanzo nilikwambia bora tuachane tu. Unaona sasa? Unajua kabisa hali yangu nilionayo. Siwezi kukidhi haja zako.
Kijiji kinagugumia, hali ya majonzi kubwa, lakini tuna imani nawe.
Lugata, kwa nini unalia?
Najutia sana kukifahamu kijiji hiki
Kijiji kinagugumia, hali ya majonzi kubwa, lakini tuna imani nawe. Kalai hodari, pambana sana umpate mwanao hujafeli. Kijiji cha moto, tuko kwenye tabu, wana vijiji wanateseka kwa mateso makubwa, kwa sababu ya mzee Kiti mshirikina, anachukua watoto wa kike bila ridhaa. Masuke ameshindwa, hajatutetea.
Kilichojaa laana, mikosi na matatizo. Hivi unavyoniona, mke wangu amechukuliwa na mzee mchawi wa kijiji hiki. Sijui huko aliko ana hali gani. Ameondoka hapa akiwa na mimba. Nashindwa kuelewa. Mtoto wangu, mke wangu, sijui yuko katika hali gani.
Lakini kaka, hii hali tutakubaliana nayo mpaka lini? Inatakiwa aripotiwe kwenye uongozi.
Kiongozi yupi unayemsemea wewe? Kiongozi ambaye tunapeleka matatizo yetu, shida zetu, wanakijiji wala hatujali.
Mgema, unamwona huyu?
Naam. Namuona.
Huyu ni malikia wangu, anaitwa Kalumbu.
Babu, na huyu tena?
Ndiyo.
Unajua kabisa sura nzuri kama hii ilivyokaa very concrete hapo inamenemeta, siwezi kuiacha.
Babu, ani kwa huyu tutapigana humu ndani. Umeanza kuniletea na vitu vyangu kabisa.
Hey! Tutakosana. Huyu ni bibi yako wewe. Hey, nyangalabati mkubwa wewe.
Lameki, siwezi kuendelea na safari hii tena. Nahisi njaa sana na mwili wangu hauna nguvu. Hapa nilipo nasubiri Mungu aje achukue roho zetu.
Milembe, ni kosa kubwa sana kukata tamaa aliyakuwa bado napumua. Najua sina uwezo wa kukupatia chakula wala kukupambania kwa chochote, lakini kama Mungu amepanga tutatoka salama katika hili pori, basi tutatoka. Lakini kama hajapanga, basi tumsubiri yeye aje atoe uhai wetu.
Unaanza tena kumtafuta bibi yako.
Nilikuwa nakutania babu.
Ala! Sikiliza. Mwasi aliondoka, nimeamua kusipa kepu. Sawa? Kalumbu, huyu ni mchukuu wako. Warusi usiwase chochote kukutania. Nakupa mamlaka ya kutawala vyote vilivyopo hapa kwenye kasri ya Mzee Kiti. Mimi ndo tajiri kijiji kizima hapa. Mimi ndo namiliki baiskeli, si ndio? Safi kabisa.
Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu kushindana naye. Huyu mzee mshirikina.
Mnaniogopa nini kama mmeweza kukaa porini zaidi ya siku 7? Na ni vitu vingapi mmepitia? Iweje mniogope mimi?
Sisi ni ng'ombe tuliosomewa dua, na kama ni kisu twakingoja shingoni. Hatuna uwezo wa kupambana kitu chochote kuanzia sasa.
Mimi siko hapa kwa ajili ya kuwazuru. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Tunashukuru sana kwa msaada wako, lakini hatujajua unalenga nini kutoka kwetu, maana hatuna chochote cha kukupatia.
Wala sihitaji chochote kutoka kwenu. Kuanzia sasa mtarudi mnakoishi, mkaishi kama binadamu wengine wanavyostahili kuishi na haki zao.
Lakini sisi hatupo tayari kurudi kijijini, kwani tunamhofia huyo mzee Kiti. Halafu Isitoshe mwenzangu bado ni mdhaifu kimwili.
Kuhusu mwenzako nilimponya kabla sijafika.
Kweli?
Huwezi kunikumbatia. Mimi si binadamu kama wewe.
Mke wangu, unajua mpaka sasa najiuliza maswali mengi sana, lakini sijayapatia majibu yake.
Najua unahitaji kujua nilikuwa wapi, lakini kwa sasa sio muda wake. Ninachohitaji kujua ni kuhusu swala la binti yangu Nyamarwa. Umefikia wapi?
Kuhusu Nyamarwa bado nalifuatilia. Nadhani wiki hii haitaisha, Nyamarwa atakuwa nyumbani.
Mzee Kalai, naona huyu mzee ameshakuzidi maarifa. Sasa basi, kuhusu swala la binti yangu niachie mimi.
Oh, kijiji chetu oh, kinaangamia. Oh, kijiji chetu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mimi nitazidi kukushukuru kwa msaada ulionipatia.
Hampaswi kuendelea safari mliokusudia kwenda. Kuanzia sasa nitafanya kwa msaada hicho kijiji. Mnatakiwa mrudi mkawasaidia na kijiji wote maya hiyo.
Sawa. Lakini sisi hatuna sehemu ya kuishi. Sasa unadhani tutaweza kuishi kwa kutangatanga kama ndege aliyokosa makao?
Mnaiona hii nyumba? Ndiyo atakuwa makazi yenu mapya kuanzia sasa.
Hodi. Hodi. Warugata.
Nani huyo? Bwana Masaki. Karibu sana ndugu yangu.
Mambo vipi?
Safi, karibu sana.
Asante sana.
Ese, karibu sana.
Asante sana.
Karibu ese.
Sijui tukae au tunasimama?
Tunaweza tukasimama tu tukaendelea.
Ndio.
Karibu sana.
Bwana Rugata.
Ndio.
Nimekufuata ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante. Nakumbuka mimi na wewe ni wahanga wa matatizo kwenye hiki kijiji. Mpaka sasa hivi. Sio sana. Nimepotelewa na watu wangu watatu.
We Pete, unayeona vinavyoonekana na visivyoonekana, naomba unionyeshe binti yangu alipo.
Bi Nyamarwa, ulipoamkia mimi ndio nilipolala. Huo uchawi wako unaotaka kunifanyia hautafanikiwa.
Uchawi?
Mtoto wangu wengine wakubwa wawili. Mimi nataka tuungane kuwatafuta ndugu zangu na ndugu zako waliochukuliwa na mzee Kiti.
Masaki, katika siku zote nimekufahamu. Leo umeongea jambo la point na la maana sana. Hakika Mungu amenijibu ndoto zangu. Nilikuwa natafuta mtu wa kuungana naye kwenye jambo hili. Mimi nadhani mimi na wewe tuungane, twende kwa huyo mzee Kiti, kwa maana mchuzi wa mbwa unywewa bado wa moto. Nadhani twende.
Safi kabisa. Funga. Sasa unafungia mti?
Ndio hivyo ndugu yangu.
Niva boy again. Okay. Ah, kijiji cha moto hicho, kijiji cha moto hicho. Jamani, kuna bara kijiji cha moto hicho, watu wanaroga kijiji cha moto hicho, mchana kweupe kijiji cha moto hicho, uchawi hadharani kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu kijiji cha moto hicho, oh, kijiji chetu kijiji cha moto hicho, ah, kijiji chetu oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti
Tulia, tulia. Unaogopa nini?
Siogopi chochote.
Uko bomba.
Safi.
Safi kabisa.
Safi.
Hapa hakuna kulaza damu hapa. Twende.
Masaki na Lugata wanatafuta njia, tusikate tamaa, tutapata suluhu. Kijiji cha moto lazima tupate haki. Mzee Kiti atashinda, tutamshinda sote.
Leo tumekuja tumejipanga. Tunataka watu wetu, si ndio?
Ndio, tunataka watu wetu mzee Kiti.
Tunataka watu wetu. Tunataka watu wetu.
Tunataka watu wetu.
Tunataka watu wetu.
Tunataka watu wetu mzee Kiti.
Hey.
Wakimbia nini bwana? Masaki, Hatuwezi kuogopeshwa na sauti za radi.
Ndio.
Sisi ni nguvu moja.
Ndio. Kama tapanga chochote tunachokutana nacho tunafyeka mpaka tupate watu wetu. Sisi ni nguvu Sisi Ndio.
moja. ni nguvu moja. Twende tuwafuate.
I see. Wow. Sikutegemea nyumba hii kama ingekuwa na mazingira mazuri kiasi hiki. Na nadhani huu ni muda wa mimi na wewe kutambulika kwa wanakijiji. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa natambulika kama mgeni wa Rugata. Lakini sasa hivi nina familia yangu tayari.
Hata mimi mwanzo nitambulika kama mke wa Mzee Kiti, lakini sasa hivi ni familia ya Lameck na Milembe.
Okay, basi tena nani?
Twende.
Kijiji cha moto, tuko kwenye tabu, wanavijiji wanateseka kwa mateso makubwa kwa sababu ya mzee Kiti mshirikina.
Hatuogopi chochote. Tuogopi chochote. Hey.
Ndio. Unaogopa nini?
Ah, siogopi chochote.
Ndio. Twende.
Lakini unazisikia radi?
Ah, wewe chapa. Tumwambia tuogope chochote.
Sawa.
Twende, twende.
Hatuogopi chochote.
Ehe, wa kwanza huyu hapa. Bado wengine.
Huyu ndio kijana wako?
Ndio. Huyu ni mwanangu.
Tumchukue huyu, ila bado na mke wangu.
Ah, mnataka kunichukua?
Njooni mnichukue.
Mzee Kiti. Mzee Kiti. Ni huyu hapa. Sio mimi. Ni huyu mzee Kiti.
Ina maana nyinyi ndio vidume sana kwenye hiki kijiji, si ndio? Nyinyi si mnataka watu wenu? Chukueni sasa.
Tusamee tu. Tusamee tu mzee Kiti. Tusamee tu.
Mburu wakubwa nyinyi.
Mzee Kiti. Tusamee. Tusamee tu mzee Kiti. Tulipitiwa.
Sikilizeni. Mbulumbulu wakubwa nyinyi. Leo ndo mwanzo na mwisho wa sura zenu hizi kuonekana kwenye hii dunia.
Samehe tu mzee Kiti.
Mzee Kiti. Usifanye hivyo mzee Kiti.
Tusamee tu mzee Kiti.
Ndugu zangu, mbulumbulu kubwa
ndugu zangu wananitegemea mzee Kiti.
Hamtaonekana tena kwenye dunia hii.
Tusamee mzee Kiti. Tusamee mzee Kiti.
Mnakuja mnatapa kwenye himaya yangu.
Tusamee mzee Kiti. Tusamee mzee.
Tusamee tu mzee Kiti.
Anachukua watoto wa kike bila ridhaa. Masuke ameshindwa hajatutetea, kijiji kinagugumia, hali ya majonzi kubwa, lakini tuna imani nawe.
Gashi ūdūgije kwikala na munhū ūtandebile ītabia yakwe? Gashi ūngoshi ūyū nogi angū?
Kalai hodari, pambana sana umpate mwanao Ujafe. Masaki na Lugata wanatafuta njia, tusikate tamaa, tutapata suluhu. Kijiji cha moto lazima tupate haki. Mzee Kiti atashinda, tutamshinda sote.
Poteni hapa.
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga, kijiji cha moto cho,